Yes, leo ni siku ya Jumapili. Kuna rafiki yangu mmoja anasemaga Jumapili. Yes, karibu sana, tuendelee na safari ya ndugu yetu anaitwa Steve. Utamanipo kujua hali yangu, mimi ni mzima kabisa. Yes, niko fresh, nipo gado. Hii ni Radio Kila FM 87.5. Asante rafiki yangu Eriki Kaiman kwa kuweza kunipa nafasi dakika hizi chache tu za kuweza kujifunza mahusiano, mapenzi, mikasa hii ambayo imekuwa ikitujenga na kujua, yes, kuvishika kwa kuvithamini vile tulivyo navyo na kutokuvichukulia poa. Tunaendelea leo na safari ya Steve. Siku ya Alhamisi tulikwama sehemu, leo Jumapili tunapata mwendelezo. Mimi ni yule nahodha wako bingwa wa kusimulia, sauti ya dhahabu, naitwa Kijumbe Brand. Yes. Leo tunapata nafasi ya kuendelea zaidi. Kuna wengi wamepata nafasi ya kumuona Steve kupitia pale Instagram. Nikukaribishe wewe ambaye bado hujamuona Steve, karibu utoe maoni yako pia. Yes, uweze kutoa maoni yako baada ya kumuona Steve hapo chini, toa maoni yako. Ni rahisi kunifikia na kunipata. Mimi Instagram unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika hivyo utanifollow, kisha hapo nitaiconfirm request yako, alafu utaiona picha ya Steve. Steve anasema, siku hii naikumbuka sana. Niliposikia kama kigeti kimefunguliwa cha dukani, nilishtuka. Nikamwambia Sinta, ona, ona. Sinta akaniambia tulia, tulia, ukichanganikiwa hapa itajulikana nini ambacho kinaendelea. Sinta akasema, wewe vaa t-shirt yako haraka, alafu simama hapo, chukua hilo box, sogeza hapo. Kwa kitendo hicho, yani ndani ya dakika moja tu nilikuwa mwepesi kweli kwenda moja kwa moja kwenye box. Alafu Sinta akavuta kitenge chake kana kwamba amezidiwa, anatetemeka. Mama akaja mpaka pale ndani akasema, mbona mmeacha mlango wa dukani wazi? Ni nini huku ndani kinafanyika? Nikamwambia mimi na tunakaribia kufunga, tunaweka stock vizuri, tunaweka vitu sawa. Haya, na wewe ni nini? Sinta akasema, mama, nasikia homa, nasikia baridi, natetemeka. Mama akaweka pochi chini, nakumbuka akaja kamshika Sinta, jamani, unaumwaje hata utoi taarifa? Sasa hali hii sasa hivi tunaenda vipi? Tunaenda wapi? Sinta, huu ni uzembe, nishakwambia. Na ni kwa sababu ni muoga dawa. Nishakwambia wewe ukiumwa sema. Useme Steve, huyo mtu akiumwa sema. Ni muoga dawa. Anaogopa kila akienda hospitalini najua ataandikiwa dawa. Ni muoga dawa huyu. Ona sasa. Ni nini shida? Hii hali imeanza saa ngapi? Mama akafungua kitenge. Ni nini shida jamani? Basi mama akamnyanyua, nikamnyanyua Sinta mpaka taratibu kwenye gari. Nakumbuka mama akasema, unajisikiaje mwanangu? Ngoja tupitie hospitalini. Sinta akamwambia mama, hapana, no. Lazima uende hospitalini, wewe unamuoga sana dawa. Kweli usiku huo tukaenda mpaka hospitali kwa ajili ya kucheck na ikaonekana Sinta hana tatizo lolote. Basi tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, siku hii nakumbuka sana. Mimi nikiwa niko chumbani kwangu, nilisikia mlango wangu unasogezwa, yani kama vile unafunguliwa. Mlango unafunguliwa. Sasa mimi nipo chumbani, ninafikiria kitu kilichotokea, ninawaza, sijapata usingizi. Majira kama ya saa 7. Nikasema mama angetukuta. Tena angetukuta ndo Sinta alikuwa anazidi kunishika kwa nguvu, ananishika. Ingekuweje? Ingawa hatukufanya chochote, ingekuwa picha mbaya sana. Unajua mimi ni mkubwa, mimi ndo mkaka, naheshimika humu ndani. Basi harakati kama mimi nilikuwa naifikiria kweli, ingekuweje?
Unajua, kwa mtu ambaye umetokea maisha magumu, umepata neema kukutana na watu ambao wanakusupport. Kuna nafasi ulionayo unatamani usiipoteze kwa sababu za kiupuuzi puuzi kama hizi. Mimi naziita za kipuuzi kwa sababu naona hao wote ni watoto. Kwa hiyo mimi nikahisi itakuweje? Ninawezaje kulikwepa hili jambo? Kwa nini hilo duka linalofunguliwa lisifunguliwe tu mapema jamani? Huyu Sinta ahamishwe, apelekwe kwenye hilo duka jipya. Nikiwa nafikiria hivi, nikiwa natafakari haya, nakumbuka sana siku hii. Mlango ukasogezwa. Nilipopiga macho mlangoni, nilimwona Sinta amevaa nguo nyepesi kweli. Unajua nguo nyepesi, nguo nyepesi sana. Anaingia chumbani kwangu. Akaniambia, ukipiga kelele tu, ukizungumza chochote kama kunifukuza, mimi ndo nitapiga kelele sasa. Nitasema unanibaka. Tulia hapo hapo kitandani. Nakuja. I'm here for you. Mimi nikaanza kuweweseka. Nikamwambia Sinta, saizi usiku Sinta, itakuwaje mama kitukuta huku tena? Akaniambia tulia, nimekumisi. I miss you. Sauti ya Sinta ilikuwa taratibu akiniambia amenimisi. Sinta akarudishia mlango. Akaja taratibu taratibu mpaka pale nilipo kitandani. Haki ya Mungu, kazi ilikuwa ni moja. Akaniambia kazi ya hapa sasa hivi, sogeza simu mbali kabisa. Nikamwambia Sinta wewe. Wakati Sinta sasa amenirukia, unajua mwanaume ni mwanaume siku zote. Mimi nilishindwa kuvumilia na kujizuia. Ndipo nikaanza kumwambia Sinta, vipi mlango umefunga? Sinta akaniambia, ushaanza kunogewa? Unauliza mlango nimefunga, si ulikuwa unanitimua wewe? Si ulikuwa unanifukuza wewe? Tulia, nimefunga mlango. Basi unajua tena, tukawa faragha, shughuli ikaendelea hapa. Nakumbuka siku hii nilijisikia kujuta sana kwa kile kitendo ambacho kilitendeka kati yangu mimi na Sinta. Sinta alifurahi sana, alikuwa ni mtu mwenye furaha. Akaniambia hata sipotezi muda, nisije nikanogewa nikajiponza, ili niwe naendelea hapa, nisije nikaharibu, kwa sababu safari hii nahisi itaendelea. Mimi basi ikabidi nitazame hapa. Sinta akafungua mlango taratibu na kutoka, akaondoka. Lakini baada ya kutoka tu, mimi nilijisikia mtu wa kujuta sana. Nilijisikia mtu wa kujuta, nikasema kwa nini? Kwa nini hivi? Yaani ni nini? Imekuweje? Kwa kiwango ambacho mama yao naheshimiana naye, baba naheshimiana naye, baba ananiamini sana. Nilijisikia vibaya sana. Nikasema hakuna mtu aliyetuona, lakini nafsi yangu ni shahidi ya haya yaliyotokea. Ni shahidi ya hiki ambacho kimetendeka. Huwezi amini, nilijisikia vibaya sana. Nizungumzeje uniamini namna kiwango cha kujisikia vibaya? Lakini kulipambazuka. Hata palivyopambazuka basi tukajiandaa kama kawaida kuelekea dukani. Lakini asubuhi nakumbuka nilimwambia mama. Mama akasema, leo umeamka ukiwa ni mtu mwenye mawazo sana, una shida gani? Nikamwambia mama, mimi nilikuwa natamani tuzungumze jambo. Mama akasema niambie, kuna kitu kinakupa tabu? Nikamwambia hapana mama, ila natamani nizungumze nyote wazazi mkisikia, wewe pamoja na baba. Baba akasema ni kitu gani? Nikamwambia kiukweli baba na mama, mimi nilikuwa natamani kwa sababu nimeshakuwa mzoefu dukani, mawazo yangu tu nikasema Kwa nini nisiendelee kubaki mwenyewe ili mdogo wangu Sinta apate nafasi ya kupumzika au kukaa kwenye duka lingine? Baba alinot kitu, akasema kwa nini Sinta apumzike? Kwa nini apumzike? Kwamba biashara imekuwa ndogo, kwamba unaimudu, hatuhitaji watu wengi, au anakuletea shida? Nikamwambia hapana baba, ni kwa sababu tu mlisema kuwa duka likikamilika lingine ataenda yeye au niende mimi baba. Akasema ukiona bado hajaenda, bado lijakamilika, tuko mbioni, na hata likikamilika tumepanga sio Sinta ataenda. Tunaangalia pesa, tunaangalia mauzo, tunaangalia mzunguko wa biashara. Tangu umekaa na Sinta pale dukani, biashara imechanganya. Tumekuja kugundua kuwa wewe una wateja wako, Sinta ana wateja wake. Sasa mkikaa sehemu moja, mnawateka wateja wote kuwa sehemu moja. Tuna mashaka tunapoanza kuwahamisha inaweza ikaleta shida na wateja wakaegemea upande mmoja. Ina maana wewe wateja wako wengi wanaokufuata na wateja wa Sinta kama ni wachache au ni wengi, ukichanganya biashara inaenda vizuri sana. Hilo hatuna budi kuwapongeza. Mimi nikatabasamu. Mama akaniambia lakini hata hivyo tumsikilize Steve, hili la kuwahamisha ndio, pamoja na kwamba biashara inachanganya, lakini lazima pia tutafute watu kwenda kuchangamsha biashara nyingine mpya ambayo tunatakiwa tuianzishe, tuifungue. Na hatuwezi kutafuta mtu mwingine, lazima atoke mtu ambaye ashazoea biashara hii. Lazima aende Steve au Sinta. Mzee akasema ndio maana nikasema na hao hapa nyumbani wajiongeze. Mabinti wanakaa tu hapa wawili, amjifunze kwa dada yenu. Lazima muende nyepe mkapate kujiua. Siku moja moja mnaenda dukani, sio mnaangalia movie, mnaangalia nini nini, mmemaliza chuo. Kwa sababu mmemaliza chuo basi mnakaa tu ndani, mtaki kujiongeza, kujishughulisha kwa chochote. Baba alizungumza kweli asubuhi. Mama akasema tutarudi kuongea. Tukirudi tutaongea, tunachelewa kufungua. Basi tukaingia kwenye gari tukaondoka. Tulipoondoka basi tukafika kama kweli dukani, tukafungua. Biashara ikaendelea kama kawaida. Lakini hii siku ama tangu tulipokutana kimwili mimi na Sinta, tangu tulipokuwa pamoja mimi na Sinta, Sinta alianza kuwa na wivu na mimi. Sinta alianza kunitesa. Yaani ukiongea na mteja vizuri, ukichukua namba Sinta mpaka hapo hapo kwa mteja anaanza kuharibu. Hii hali ilianza kuwa mbaya. Wateja walianza kupungua dukani kwa sababu muda mwingi Sinta anataka tukae kimahaba mahaba. Akinimisi hapo hapo dukani anarudishia kigeti nyuma kule kwenye kile kigodoro, ananiambia mimi siwezi, nimekumisi. Na mimi kwa sababu sasa na mimi nimeshaanza kunogewa, najikuta naenda nyuma kweli kule kwenye kile kigodoro. Basi tunaendelea na shughuli, tunamaliza, tunakuja kuendelea na biashara. Basi hali hii ikaendelea, mimi nikahisi najisikia vibaya zaidi. Nakumbuka siku moja hali ilizidi kuwa, ilikuwa too much. Alikuja shangazi dukani, yule dada ambaye ni mteja wetu mkubwa ambaye anakwenda kwa jina la Shangazi, tumezoea kumuita hivyo, lakini pia naye ni mdada tu. Akaniambia naona sasa hivi yani ni bumper to bumper, sikukuti hata mwenyewe. Sinta akatoka ndani, umkute mwenyewe ili iweje? Unakuja kununua au unakuja kununua na mtu? Nakumbuka yule dada akashangaa, jamani Sinta, tangu lini umeanza kunijibu ya maneno? Sinta akasema, yani mimi nakujibu kwa sababu hujaja kwenye biashara wewe. Wewe umekuja kumnunua mtu, tena mtu wa mtu. Dada akasema, makubwa. Mimi hata kunileta hayo. Sinta akasema kama hayakukuleta hayo, yamekuleta yapi? Si ungekuta unaulizia bei ya bidhaa, wewe umeanza kuulizia mtu eti mbona fulani atoki, umkute mwenyewe ili iweje? Na wewe Steve, nikuone. Kauli kama hizi ziliendelea.
Ilikuwa ni vuta ni kuvute. Steve anazidi kutueleza. Yes, mimi naomba kwa leo pia nikwamie hapa. Siku ya Jumatatu tutakuja kupata mwendelezo mzuri wa mkasa huu uliobeba mafundisho mazuri, mkinganyiko wa mahusiano, ndani yake una ucheshi, unachekesha, ni mtamu, ni mzuri kufuatilia. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Kesho siku ya Jumatatu nitakumwekea ama nitakuwekea Sinta umuone pale Instagram. Ni vizuri sana ukapata nafasi ya kuwaona.